Mbalimbali, wachungaji, waimbaji na wengineo kuhusiana na ishu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kuhukumiwa miaka 3 na siku 14. Na hapa tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, huyu si mwingine Moses Kiwele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Kuhusiana na swala la mtumishi Moses Mwakipesile, kwa jina wangu, kwa sababu mimi naitwa Moses Kiwele na yeye anaitwa Moses Mwakipesile. Unajua, tuseme hivi, ukweli huwa unamuweka mtu huru, na ukiamua kuchagua njia ya ukweli, ina maana kwamba umeamua kuchagua, ukiamua kuchagua ukweli, unajua uchague na riski ambazo zozote zitakazokupata. Sijui unanielewa? Unajua mchungaji Moses Mwakipesile ni yule mtu ambaye anaamini katika yeye na anaamini katika Mungu. Hii hapo nasema, unajua sisi watu ambao tunaamini katika kweli huwa hatuogopi gereza au hatuogopi sijui nini, hatuogopi kifungo chochote. Yeye kile ndicho anachoamini. Na hata ukiangalia klipu zake zilizopita za nyuma, aliweka ile karatasi ya kuonesha kuwa ni kwa ajili ya kuabudu. Akasema unaona wamekataa maneno yao wenyewe. Alikuwa na ile fomu, uliona? Uliona ile clip? Sasa mimi napata kama kamshtuko kidogo, kama watumishi wa Mungu wanawekwa ndani. Watumishi wa Mungu. Unajua bwana yule jamaa ni mtumishi wa Mungu. Katika watu waliosimamia hapa Tanzania wakasema corona hatutaki, wala hatuielewi, na yeye alikuwemo. Kwa sababu alikuwa amesimama mtumishi wa Mungu Gwajima, Josephat Gwajima, alikuwa amesimama Moses Mwakipesile na akasimama rais wetu Magufuli. Sijui unaelewa? Katika wachungaji waliosimama msimamo, wakatia msimamo. Lakini niliona na clip moja pia ilinipa nguvu sana. Alisimama Pastor Lilian Kadodo katika wamama. Yule mama alisimama akasema, kanisani kwangu mimi hakuna jeneza litakaloingia, hakuna nini kitakachoingia, hakuna kitu chochote kitakachoingia hapa kuhusiana na corona. Unaona watumishi wa Mungu ambao wanasimama na misimamo yao, wanasimamia vitu vinaenda kwa sababu wameamua kuchagua njia ya kweli, na njia ya kweli ni njia ya Mungu. Kwa sababu gani? Tanzania sisi tunatakiwa tuongozwe na imani ya Mungu.
Na kwa maana hiyo ni kwamba Mbarikiwa ni kama ameonewa kuwekwa ndani.
Unajua ni nini? Unajua vitu, turudi sasa upande wa pili. Unajua vitu vya Kaisari tumpe Kaisari, na vitu vya Mungu tumpe Mungu. Unaelewa? Unajua mtumishi wa Mungu Moses Mwakipesile alibezi sana kwenye upande wa siasa na kusema ukweli. Unadhania kwa nini wachungaji wengine hawasemi? Wachungaji wengine hawasemi kwa sababu wanaogopa kuna vitu ambavyo vitakavyo wakuta. Lakini hata ukimwangalia Pastor Gwajima, sisemi kama anasema sana, lakini ukiangalia, yani ukimwangalia hivi, yani unasema mbona baba kama hapa amesema. Sijui unaelewa? Kwa hiyo mchungaji Moses yeye anaongea, ananyooka, yuko furu, waga apindishi neno. Lakini wengine hata kama wakiongea wanaongea wanaweka, sijui unaelewa? Kwa hiyo sasa mimi nachoona kama Paulo na Sila walifungwa na milango ya gereza ikatikisika, mimi naamini milango ya gereza ya Tanzania mwaka mmoja sio kitu kikubwa gerezani. Yeye kama anasimamia msimamo wake, mwaka mmoja na siku 14, miaka 3 na siku 14, sasa na mwaka mmoja na nusu na siku 7. Kule anashusha maombi tu, yaani anashusha ombi, na kule unaweza kukuta anaombea nchi yetu, anamwombea Mama Samia, anaombea vitu. Yaani kwanza waga watu wenye Mungu hawanaga roho mbaya. Unaweza kukuta kule gerezani atakapokaa anaombea nchi, anaombea Tanzania tubarikiwe, anaomba kanisa lake liendelee vizuri, na akitoka kule injili bado itarudi kupigwa mtaani.
Amina, binafsi nimekuelewa sana, niseme tu asante kwa muda wako.
Asante sana, nawapenda sana. Na mimi nitakuwa naomba watu wa Kikosi Kazi wasiache kuomba, kwa sababu hilo ni jaribu la kawaida. Kuwekwa ndani watumishi wa Mungu, wakina Paulo walichinjwa, wakakatwa vichwa, sijui kina nani, wakina Stefano wakapigwa. Lakini mtu kuwekwa ndani tu ndo watu waanze kutoka mitandaoni na nini. Mimi naambia wawe na utulivu, watu wa Kikosi Kazi wamuombe Mungu. Mungu ataonyesha nini cha kufanya.